Kwanza lazima tuje kuangalia timu yetu, tuje kuisupport.
Eh. Mm.
Kama unavyoona watu ni wengi wamekuja kuangalia timu.
Mm.
Kwa hiyo tukiingia ndani ndio tutajua kama timu imejiandaa kiasi gani, lakini mechi ya leo natumaini itakuwa ni nzuri kwa sababu timu tunayokutana nayo ni timu zoefu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tunaanza, kwa hiyo tutaangalia kitakachotokea, matokeo yoyote yatakayotokea sisi tutapokea, lakini tumekuja kuangalia timu yetu tumejipangaje na mechi ya leo.
Kwa hiyo wewe uko timu gani?
Mimi ni Mashujaa.
Mpira wa leo nani atafunga?
Sasa sisi tuko nyumbani, ushindi muhimu.
Eh.
Dada, ushindi muhimu. Ukiwa nyumbani lazima ushinde, ndio taratibu. Yakitokea mengine ni matokeo.
Mm.
Ushindi ni lazima dadangu.
Haya, sawa.
Tunasikia goli la kwanza ile.
Eh.
Yaani ushindi ni lazima dada.
Haya, nashukuru sana.
Nashukuru sana dadangu. Kazi njema.
Haya.
Naitwa Hadija Kitita, kama unavyoona vibe kama lote. Tumekuja, asante.
Umependeza. Ehe, niambie dada. Wewe uko timu gani hapa?
Mimi nipo Mashujaa.
Mashujaa.
Kwa sababu siku zote natupa furaha inashinda, haijawahi kutuangusha.
Mm.
Na watu wote na bado kama unavyoona nje foleni, ndani watu kama wote. Vibe la Mashujaa.
Kwa hiyo unaona timu gani itafunga kati ya Mashujaa au Kagera?
Kama kawaida ni Mashujaa, hawezi kutuangusha.
Eh. Unaonaje sasa hivi watu Kigoma imekuwa ya mshamsha nini?
Kigoma imekuwa mshamsha kwa sababu kama kwanza tunashukuru Mungu sasa hivi Kigoma imekuwa inajulikana, imekuwa ni niseme mkoa mkubwa, watu wote, imekuwa sehemu ya biashara, mpira unachezwa huku, kwa kawaida tu.
Kwa hiyo wewe unajua tu Mashujaa leo lazima.
Kama kawaida hajawahi kutuangusha hata siku moja.
Ah, dada asante.
Haya.
Unaitwa nani?
Naitwa Edina Kasela.
Mimi naitwa Melfini. Nini? Ehe, unazungumziaje mechi ya leo?
Mechi ya leo ni nzuri na wamekuja wateja wengi.
Mm.
Tunashukuru Mungu, na sisi wauza vyakula tunauza vyakula. Tulikuwa tunaomba mechi ziendelee Kigoma ili kuendeleza biashara zetu za upishi.
Unaonaje watu wanaotoka mikoa mingine kuja hapa ni kama wanawaletea fursa hii, fursa unaichukuliaje?
Hii fursa naichukulia sana vizuri sana, na ninapenda mechi zingine ziongezeke na mipira mingine zaidi ya Mashujaa wawepo, tupate mechi nyingine tofauti tofauti.
Mm. Kwa hiyo unaona leo nani atafunga kati ya Kagera na Mashujaa, nani atafunga leo?
Mimi naona Mashujaa watafunga.
Watafunga eh?
Ndiyo.
Sawa, asante dadangu.
Haya.
Lakini si unaona mpaka hapo mmepata fursa, mnauza chakula watu wanauza maji, wanajipatia kipato nini eh?
Tumepata fursa ya kuuza chakula, maji, tunauza vizuri tu.
Mm. Mm.
Tunamshukuru Mungu.
Haya, asante dada.
Haya, asante.
Haya.